Iko hivi, kuna timu halafu kuna watu kwenye timu.
Yes.
Watu kwenye timu ndo wanofanya wachezaji waichukie timu. Kila siku muda akifunga unamuona kabisa, yani kuna kitu bado anacho akicheza Chamanzi. Yani kama hujafuatilia, fuatilia magoli yake.
Nafuatilia vizuri sana.
Unafuatilia eh?
Na ana style yake ile ya kushangilia na kama anapiga simu.
Yani kila akifunga anafanya hivyo kwa sababu kuna kitu yani, na ndio maana anafanya hicho anachokifanya, kwa sababu pia alivyoondoka pale ni kwa sababu like mbona huyu mnamfanyia hichi, sio Mtanzania, mnamfanyia hichi afu achezi au hafanyi vizuri. Mimi nacheza afu nafanya vizuri, hamtaki kunifanyia kama mnavyomfanyia yeye. Yaani kwa nini? Kama huyu unampa kiasi fulani au unamlipa kwa hela fulani, na mimi nataka nilipe kama ile ambayo analipwa yule.
Sawa sawa.
Yaani hata kama ni 10,000 yangu,
Nataka na mimi nilipwe 10,000.
ila usinilipe kwa hela yangu ya Kitanzania.
Okay.
Yule si unampa
Dola. Tuseme dola labda.
kwa dola, na mimi nataka kwa dola ile ile 10,000 yangu, lakini nipe kwa dola.
Sawa sawa. Kitu gani kwako ambacho unaona ni kigumu sana kwenye maisha ya soka ukiwa uwanjani hata nje ya mpira, ila tu kama mwanasoka?
Msipoelewana. Nyi wachezaji 11 uwanjani, msipoelewana, mpira ni mchezo mgumu sana. Yaani sana. Kwa hiyo kuna siku mnaingia uwanjani bro, yani unamuona labda Joji, yani huyu ndo Joji ninamjua mimi, mbona mechi leo ngumu? Au Tepsi, Tepsi leo ana nini?
Hansi kweli.
Yani huu Hansi kweli jamani huyu. Kwa hiyo unaamka siku, yani unaamka tu ili mradi unaamka mnaenda, yani kitu kigumu ndo kikubwa ndo hicho. Na mazoezi ya mpira ni magumu sana, sikwambie mtu, kwa sababu wachezaji wanalipwa kwa sababu ya mazoezi, sio kwa sababu ya mechi. Na hata watu ambao wameacha mpira, wachezaji wanalipwa kwa sababu ya mazoezi, sio mechi.
Weka sawa hapo kwamba sio mechi dakika 90.
Mechi dakika 90, mazoezi unafanya masaa mangapi?
Na siku ngapi?
Sasa wewe utasema hapo unalipwa au unalipwa kwa ajili ya mechi au unalipwa kwa sababu ya mazoezi?
Mazoezi.
Kwa sababu mazoezi ni kila siku, masaa mawili, matatu, manne fresh. Ila mechi dakika 90 na mkimaliza mnaondoka nyumbani. Na ingekuwa unalipwa kwa sababu ya mechi, basi ungekuwa unalala nyumbani. Ukienda kule unaingiziwa hela yako, wewe unalala.
Unaondoka.
Lakini mazoezi kila siku, katika wiki mechi inakuwa mara moja, kama ratiba inakaa vizuri, mnacheza mara moja. Kwa hata wachezaji wa zamani waliacha mpira kwa sababu ya mazoezi, sio kwa sababu ya mechi. Mechi huwezi kuacha mpira. Yaani uamke tu nyumbani uende ukakipiga 90 pale. Huwezi. Na tuna wabongo tuna kawaida moja. Tunaweza kufanyishwa mazoezi. Unaona hivi mazoezi? Mnafanyishwa mazoezi asubuhi, mnafanyishwa mazoezi asubuhi mpaka mnasema hiki nini? Unarudi kulala, unakula, unapumzika. Jioni wewe mwenyewe unaenda mazoezini tena, unakimbia kabisa.
Mazoezini tena.
Lakini ile ile aje akuamshe mwalimu sasa akwambieni twendeni mazoezi, utatukanwa matusi yote. Yaani matusi yote utatukanwa.
Bwana.
Kwa hiyo tupo hivyo.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Awesu na wale wengine ambao huwa wanafuatilia timu wanasubiri Simba ama Yanga ndio wamuone Awesu, unawaambia nini?
Yaani wale ambao wananifuatilia kila mechi ni watu, wapo watu ambao mimi wananifuatilia kila mechi. Kila mechi ikichezwa wananifuatilia. Kwa hiyo yani mi sidhani kama wale watu ambao kila siku wananifuatilia mimi kwa kila mechi wameshtushwa na kile kitu. Hapana.
Sawa sawa.
Yaani hawajashtushwa kwa sababu ni mtu ambaye wanamuona kila siku vile vile. Ni kwa sababu tu kuna timu na level. Kwa hiyo tukiwa kwenye level fulani hivi, yani mkiwa hivi kwenye level fulani, kwa hiyo yani huoni kama kunatokea kitu kikubwa au utafanya, lakini level zikishapishana, yani wewe lazima unataka kwenda kwenye ile level ya juu.
Ya juu, sawa sawa.
Kwa hiyo utajiongezea zaidi ya kile kitu ambacho wewe unakifanya kila siku. Kwa hiyo wale watu ambao wananifuatilia kila mechi, yani kile kitu wanakiona ni cha kawaida. Mi sio leo kucheza na Yanga, na sio mechi ile tu kucheza vizuri na Yanga. Nakumbuka kwa Mkapa hapa nilichukua umeme nikatoka nje.
Dhidi ya ulipokuwa Kagera Sugar.
Yes. Kwa hiyo yani sio na mechi ilikuwa mechi nzuri na nilicheza vizuri mpaka kufunga.
Kwa kulifunga yes.
Kwa hiyo yani sio kwa sababu ya mechi ya huyu na huyu.
Moro.
Hapana, mimi ndo kila siku ndo yuko vile vile. Mashabiki wanaoangalia mechi za kwao tu za timu zao husika, Simba na Yanga. Ukishaangalia kama kuna mtu kakukwaza au kuna mchezaji kakukwaza, haina haja ya wewe kumfuata kumtukana. Kwa sababu hata ukimtukana ni nini?
Haimsaidii kitu.
Yaani uko mkoa wa gani sijui unasubiri mpaka Yanga ije huko ndo ukachangia, unachangia nini Yanga? Heri kuna siku aliongea vile, so kama ali so kuna kitu yani kuna vitu moyoni, yani wewe unakaa unaongea, yani unaongea kwenye kitu ambacho yani ukija ukaambiwa basi leo kuna 10,000 hapa unatakiwa kutoa, hutoi.
Sio kwamba alitokwa na akili. Mm. Mm.
Na unasema kitu unakipenda.
Mm.
Tuache ushabiki nazi. Kama timu zako husika zinacheza, kuna mtu kakifanya kile kitu ambacho yeye anajiona kwake kakifanya, kwa sababu wewe unanitukana lakini mamangu kaniombea dua.
Mm. Mm.
Wewe unanitukana lakini kuna kundi la watu mimi nafanya kazi ili wenyewe wale au wenyewe waishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani wewe unakuja kunitukana mimi kwa sababu ya mechi moja. Kwa nini mechi moja?
Mm.
Nitukana mimi sikatai kuambiwa au sikatai kukosolewa.
Sawa sawa. Mm.
Nikosoe sawa, lakini nikipatia nipongeze. Kwa hiyo yani usije mechi moja tu wewe unakaza sijui mechi ya nani kisa.
Ukikutana na Simba unakaza. Mm.
Kuna mtu mimi kanambia mkikutana na Simba nyinyi mnakaza, ila mkikutana na Yanga mnaachia.
Ukikutana na Yanga.
Nikamwambia hivi, sawa, Simba na Yanga Simba na KMC washakutana mara ngapi?
Mm. Mara nyingi
Akanitajia, akanambia kuna mechi KMC kamfunga Simba? Akanambia hapana. Mechi ngapi Simba kamfunga KMC? Mechi nyingi.
nyingi.
Sawa. Simba, Yanga na KMC ulishawahi wamekutana mara ngapi?
Wamekutana mara ngapi?
Akanambia KMC hajawahi kumfunga Yanga.
Mara nyingi. Amewahi.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yaani KMC
Bwana Awesu, kuna ile tabia mashabiki wa Tanzania huwa wanasema kwamba wachezaji wetu wakisajiliwa kwenda timu za Simba pamoja na Yanga wanashindwa ule ushindani ambao unaonyeshwa na wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa, lakini mwisho wa siku wengine wanasema kwamba wachezaji wetu hawajitumi, hawana viwango. Hii kwako imekaaje?
yani wasipende kuangalia tu moja kwa moja mabaya, au wasipende kuangalia tu. Kila kazi ina changamoto yake.
Mm.
Kila kazi ina changamoto yake, kwa sababu kama ile timu husika imekuona unacho kile kitu, unaenda kule kwa maana kwamba kile kitu yani hakiwezi kutoka, ni muda wa nafasi.
Mm. Mm.
Hemu wanitajie mchezaji au wewe nisaidie kunitajia mchezaji ambaye kaenda Simba na Yanga Mtanzania kapewa nafasi mechi 5 alafu kaharibu zote alafu ndo kaondoka.
Mm. Mm. Hakuna.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yaani mchezaji ni kucheza.
Yes.
Timu mnasajili wachezaji 30 au zaidi ya 30.
Au zaidi.
Mnakuja kumsajili mtu kwa milioni 100 au 200 na mnakuja kumsajili mchezaji wa Kitanzania kwa milioni 70 au milioni 50.
Mm. Milioni 70. Mm.
Wewe unatoa hela, unataka mchezaji gani acheze kwanza?
Kwa hela nyingi.
Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo wewe tayari kwanza ambaye yani ni mmiliki wa kile kitu ushaeka ukuta kuwa huyu nimempa hela nyingi lazima acheze.
Yes.
Sijui umenielewa?
Mm.
Unaweza kumpa hela hiyo nyingi lakini asifanye.
Mm.
Kwani kuna mapro wangapi wanakuja wanafeli wanaondoka?
Wengi sana.
Sijui umenielewa? Kitu chengine, yani sijui nichukulie mfano upi wa Tanzania wasinielewe vibaya, maana Watanzania mimi nawajua.
Mm.
Labda Chama anaimbwa sana, namchukulia Chama kwa sababu ni mtu ambaye namwangalia sana, nampenda sana.
Sawa sawa.
Mweke Chama, mtoe Chama mpeleke prison, Tanzania prison, au mtoe Chama mpeleke, yani mpeleke Geita au mpeleke KMC.
Tanzania Prison wa jela jela. Mm. Sawa sawa. Mm.
Huwezi kumuona Chama yule ambaye unamuona kila siku wa Simba.
Concept yako nimeielewa.
Huwezi kumuona yule Chama yani ambaye unamzoea.
Ile version akiwa Simba ile.
Mvue tu ile jezi mpeleke kule.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Tunachukulia mfano mwingine.
Mm.
Sawa? Fei ndo yule yule ameenda Azam, ndo yule yule, lakini Fei sasa hivi haimbwi kwa sababu ya nini?
Ametoka Yanga, Azam. Mm. Yes. Fan base tunasema mashabiki.
Sijui umenielewa? Kwa yani kwanza mpe uthamani wa kile anaweza, na ndio maana Kila siku mpaka yani ugomvi kaingilia rais Fei kutoka pale.
Mm.
Ni Mtanzania tunamuongelea huyo.
Mm.
Kwa hiyo yani mtu akiwezeshwa kitu, akiaminiwa kitu sehemu, anaweza, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kupinga. Labda mimi mtu anaweza kuniambia, mtu ana comment labda nimepostiwa sehemu, mbona kenda Azamu kafeli au kashindwa.
Mm.
Kashindwa kwa sababu ya nini? Yaani usiseme kashindwa bila wewe kujua sababu, au usione mtu hajitumi kwa sababu wewe humuoni.
Mm. Sawa sawa.
Yaani hakuna kipindi ambacho nimefanya mazoezi, yani najitoa kama kipindi ambacho niko Azam. Lakini mpira ni mchezo wa nafasi.
Yes.
Yaani hakuna kitu chengine.
Mm.
Kama mimi mwalimu, kuna mtu ambaye ananipa asilimia kadhaa, yani huyu lazima awepo. Yaani utamchezesha. Hata na mimi ningekuwa kocha, kama mtu fulani bwana Awesu hapa, mimi ndo mchezaji wangu ambaye yani najua akipata mpira hapa anapeleka kule, basi atacheza Awesu.
Mm. Mm.
Yaani asipokuwepo Awesu ndo nitawaza, kwa sababu Awesu hayupo.
Yes. Mm.
Yaani na timu ndo ziko hivyo. Kwa hiyo yani kama unaenda sehemu unakuta ufalme wa mtu, yani lazima ufatishe vile vitu ambavyo, na ndio maana yani hakuna mchezaji tu yani moja kwa moja akatoka huko, yani moja kwa moja tena akapata ufalme sehemu fulani.
Mm.
Si umenielewa?
Yes.
Sasa hivi tunamzungumzia Fei. Kuna kipindi Fei asipokuwepo Yanga ilikuwa unajua kama kuna mtu hayupo.
Fei hayupo hapo.
Kuna kipindi Chama hayupo, unajua kama kuna mtu hayupo sehemu fulani.
Simba Chama.
Kwa hiyo hata KMC naweza kusema hivyo, yani kuna wachezaji ukiwatoa unasema kabisa kuna wachezaji KMC hawapo.
Hawapo.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana culture ya ile timu, yani wana nembo ya ile timu. Kwa hiyo yani ndio inakuwa hivyo, lakini mtu afeli.
Mm.
Yani nyuma ya pazia kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, kwa sababu kuna mabosi wengine yani wana wachezaji wao humo humo. Kwa hiyo yani ili ugali wetu uende, mimi nikubebe wewe kwa sababu mimi nina nguvu sehemu fulani.
Mm.
Tunaishi hivyo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, yani wasione mtu kaenda sehemu fulani wakaanza kutukana, labda mbona sehemu fulani kafeli, akaenda pale hatopata namba hata hapana. Anaenda kwenye sehemu kitu kikubwa ambacho alikotoka ni kidogo. Kwa hiyo yani unaenda sehemu ambayo yani unatakiwa kwanza ubit na ile pressure ya ile sehemu yani, maana ukija KMC sasa hivi yani mashabiki hawezi kukwambia tunataka kitu fulani, yani tunataka kombe, yani sio kweli.
Mm. Level sawa sawa. Mm. Mm. Yes.
Lakini unaenda timu ambayo yani unaenda Yanga, Simba, yani
Yanga Simba. Cha kwanza ni kombe.
wanataka ubingwa, si umenielewa?
Mm.
Asilimia kubwa au mimi ninachokiona hata Azam kuto kufanya vizuri ni ile akili ya wachezaji ambao wanaenda kusaini Azam, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaenda Azam yani mimi naenda Azam pale nachukua hela nacheza msimu wangu mmoja na si umenielewa?
Naondoka. Mm.
Yani ndio iko hivyo.
Mentality imejengeka hivi.
Na ndio maana mchezaji akienda pale yani yeye unajua kaenda kufanya kitu fulani. Yani kama utataka ushindani wa kile kitu ambacho kinagombaniwa utakipata mule mule.
Sawa.
Lakini unakipata mule mule, akili ya nyuma uliotoka nayo sio ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile unaipata pale. Lakini sasa hivi unaenda kusaini Simba au Yanga. Yaani wewe cha kwanza unasema Sengo anataka nini ya utaikata hiyo. Pumbavu wanataka kombe lao. Umeelewa?
Eh,
Pumbavu wanataka kombe lao.
eh,
Kwa hiyo yani wewe unaenda pale kwa sababu ya kile kitu kwanza. Mimi nikae hizi sehemu na natakiwa ni fight nipate, lakini inawezekana, yani inawezekana kwa sababu wapo waliopitia Simba, walicheza sana Simba na ni Watanzania.
ambacho mm.
Na wameaminiwa Simba. Ni Watanzania hao hao. Yani tatizo ni kuamini, yani amini kitu, kwa sababu Hussein Shabalala
Kuaminiana. Sawa sawa. Shomari Kapombe.
ni mtu wa wapi?
Tanzania mwenzetu.
Kapteni Simba.
Yes. John Bocco captain.
John Bocco kapteni Simba.
Dickson Job.
Mwamnyeto ni kapteni, ni Mtanzania.
Mm.
Kwa hiyo yani mtu yoyote anojua mpira akiaminiwa sehemu, mimi nakwambia Watanzania wanasema huyu kachelewa, lakini huyu alitakiwa kama anavyosema Yanga kwa mimi level yangu yani sio ya KMC.
Ally Kamwe, Ali.
Niende sasa pale mwalimu alokuwa hapa na wakule aniamini kama anavyoniamini wa hapa, anipe nafasi, fanya kitu ambacho wewe uko nacho.
Mm.
Mimi nakwambia Watanzania wengi wanajua mpira, ni kwa sababu ya zile njia ambazo tunapokelewa.
Bwana Awesu, kwenye hiyo stori yako unanikumbusha stori moja. Tulikuwa tunamalizia, lakini naona bado stori kama nzuri hivi, bado ni ndefu ndefu hivi.
Kipindi fulani hivi Mudathir Yahya alivyotoka Azam pale alikaa miezi 6 bila kuwa na timu, lakini baada ya hapo ameingia pale kwenye kikosi cha Young Africans na amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana, hadi kwenye timu ya taifa pia amekuwa akipata nafasi na anaonyesha. Kwa upande wako Mudathir Yahya, kwa sababu wote mmecheza Azam pamoja, unamtazama ni kama mchezaji wa aina gani?
Uncle Tom yani ni kwanza ni mchezaji ambaye yani anapenda na mtu mwingine afanye kitu.
Muda.
Yani binadamu anakuwa hakosi mapungufu, lakini yani ukimwangalia yani ni mtu ambaye yani anapenda kitu, yani ana uchungu na kitu, na ndio maana anafanya hicho anachokifanya, kwa sababu pia alivyoondoka pale ni kwa sababu like mbona huyu mnamfanyia hichi, sio Mtanzania, mnamfanyia hichi afu achezi au hafanyi vizuri.
Yes.
Mimi nacheza afu nafanya vizuri, hamtaki kunifanyia kama mnavyomfanyia yeye. Yaani kwa nini? Yaani kikubwa, yani kesi kubwa ndo ilianziaga hapo. Kama huyu unampa kiasi fulani au unamlipa kwa hela fulani, na mimi nataka nilipe kama ile ambayo analipwa yule.
Sawa sawa.
Yaani hata kama ni 10,000 yangu,
Nataka na mimi nilipwe 10,000.
ila usinilipe kwa hela yangu ya Kitanzania.
Okay.
Yule si unampa
Dola. Tuseme dola labda.
kwa dola, na mimi nataka kwa dola ile ile 10,000 yangu, lakini nipe kwa dola.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Yaani hicho kitu pia yani kina kila siku muda akifunga unamuona kabisa yani kuna kitu bado anacho akicheza Chamazi. Yaani kama hujafuatilia, fuatilia magoli yake.
Nafuatilia vizuri sana.
Unafuatilia eh?
Na ana style yake ile ya kushangilia, na kama anapiga simu.
Yaani kila akifunga anafanya hivyo kwa sababu kuna kitu, yani sio yeye labda, yani iko hivi. Kuna timu halafu kuna watu kwenye timu.
Yes.
Watu kwenye timu ndo wanofanya wachezaji waichukie timu,
Ila sio timu.
sio timu.
Sawa sawa.
Yaani timu kabisa ile, yani mchezaji haichukii, lakini kuna watu nyuma ndo wanaifanya amchukie ile timu, kwa sababu siwezi kukuchukia wewe afu ikaisha. Wewe si uko sehemu fulani, mimi nikikutana na wewe yani nitafanya kazi ili lakini pale unaikomoa ile timu.
Okay.
Humkomoi yeye kwa sababu yeye mwisho wa siku ataendelea kupata hela, atafanya anavyojua, ila ana uchungu na wewe, lakini anafanya ile kazi kukuonesha wewe kwenye ile timu. Yaani timu ndio inapata. Kwa hiyo yani asilimia kubwa ya wachezaji waliotoka Azam wakikutana na Azam, baba hapo pana mechi.
Au wakichezea pale uwanjani pale.
Baba hapo pana mechi.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya watu wa kwenye timu.
Walio kwenye timu. Mudathir aishawahi kukuambia labda hiyo style yake ya kushangilia huwa anampigia nani simu?
Yeye mwenyewe anajua, hata na mimi mwenyewe najua, kwa sababu hata mi Tom na chat naye, naongea naye like brother, yani Uncle Tom ndo tunapomuitaga.
Kwa nini unamuita Tom?
Yes, yani ni mtu ambaye tunaongea sana kwa sababu ni pia ni tunatoka sehemu moja.
Yes, Jangwani.
Kwa hiyo yani mpaka anafanya vile, sisi ambao tumeishi tunajua kwa nini anafanya vile. Yaani mtu ambaye haishi anaweza kusema anafanya vile kwa sababu katoka Azam, sijui katoka ni katokaje? Yaani hicho pia unatakiwa kujiuliza, yaani katokaje?
Kai?
Yaani kwa nini anashangilia vile? Yaani usiangalie tu hapa hapa ukasema kashangilia vile kisa ndo hayo, mwisho wa siku Azam wenyewe pamemshinda. Si umenielewa? Kwa hiyo yani timu zetu ya Tanzania yetu ishashikiwa na timu hizo mbili na haiwezekani kumbadilisha mtu.
Kubadilika.
Labda mtoto azaliwe leo ndo uanze kumzoesha kama kuna KMC na baba yake katokea wapi?
EKC, kuna Mbeya City huko. Okay, katokea kwenye Simba na Yanga.
Hai, sasa kama katokea Simba na Yanga unadhani mtoto wake atampeleka KMC?
Wanasema mabuyu hayaanguki mbali na shina.
Kuna viongozi kwenye timu pinzani, yani hizi timu ndogo ndogo, viongozi wapo wa Simba na Yanga.
Viongozi wote.
Mnashindaje hiyo mechi? Au mnashindaje, mnaifunga vipi?
Bwana awesi.
Marefa wetu wa Tanzania wana timu zao hizo mbili, mnatusua vipi hapo?
Simba na Yanga. Ndio hiyo nye mnaangushiwa jumba bovu kwamba mmekula hela.
Mnaambiwa nyie mnachukua hela sijui nini. Hamna, kwanza angalieni na nyie, yani unapomuongelesha mtu muangalieni, yani mtu katokea wapi, mtu refa anakuja kukuchezesha nyumbani kwao kuna tawi la Yanga, Wewe unategemea nini?
Tawi la Simba kushuka.
Tawi la Simba wewe unategemea nini? Wewe niambie, wewe unategemea nini?
Wale
Tanzania ni nchi ya kwanza, ukiongea ukweli ndio unachukiwa.
watakuchukia watu,
Tanzania ndio nchi ya kwanza, yani ukiongea ukweli
unaonekana adui.
ndio unachukiwa.
Bwana Awesu, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila laheri katika maisha yako ya mpira, lakini pia kwenye safari yako, kwa sababu naamini bado una safari ndefu.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Maana
Watazamaji wa Bwigane TV
waangalie channel kwa sababu kuna vitu vizuri, kuna na nini, unaweza kuangalia ukapata kitu chochote, au ukitaka kujua zaidi, yani
subscribe, waendelee kuifuatilia.
waendelee kufuatilia.
Sawa.
Alafu ujue kama Simba na Yanga ni kubwa. Mimi nataka nikuulize swali wewe mwanahabari.
Sawa.
Kwa nini hivyo hivyo mnavyotuambia sisi, sijui mkikutana na timu fulani ndo mnakaza sijui nini, haya hamtaki tukaze. Maana kuna waandishi wengine wanaandika hivi. Na mimi yes, na mimi nawauliza au natoa swali kwenu nyie.
Wanasema mnakamia.
Yaani ni kwa nini Simba ikicheza na KMC waandishi wanakuwa wengi uwanjani?
Simba ikicheza na KMC,
Yes. Ila KMC ikicheza na polisi au hawajagi ni kwa nini?
JKT Tanzania. Hilo swali ni kujibu hapa hapa au niliacha afu atajibu?
Nijibu,
Ni kujibu kwamba kwa nini waandishi wa habari
nijibu ili na wao wakisikia, hata mashabiki wanajua kama kumbe sio wachezaji tu wa Tanzania kuna hicho kitu. Yaani sio wachezaji tu, Tanzania kuna hicho kitu. Ni kwa nini?
Sawa, kwa upande huo naweza nikakwambia kwamba watu kama ulivyosema kwamba mashabiki wetu ni wapenzi wa timu, sio wa mpira. Sasa watu huwa wanazifuata timu zao, na hata kwenye maudhui ya mitandaoni pia huwa wanafuata sana. Mileage huwa inapatikana sana kwa kuposti zile timu zao, sio mpira kama ulivyosema. Umeridhika?
Sasa umeona kama hivyo? Sasa kama hivyo, yani ndo watu wasipende kuongea, kwa sababu kama mnataka kitu kiendelee, kiendelee kwa kila timu, sio kwa sababu ya timu zenu.
Sio kwa timu zetu.
Tunaenda kucheza na nilienda kucheza mechi na Mtibwa kwenye pressing. Amekuja wa KMC na wa Mtibwa mwenyewe tu na mmoja wa Azam, waandishi
Waandishi wa Azam kwa sababu ndio mdhamini wa ligi, yes.
ndio mdhamini wa ligi. Watatu wa KMC, wa Mtibwa,
Na Azam
tena wa Azam sikumbuki kama alienda, walitaka yani watumiwe ile yes ya kutumiwa kile kitu, si umenielewa?
material. Okay.
Hapo hapo tumetoka, nilienda wapi? Mwanza. Ilikuwa tuna mechi na Simba nakumbuka. Waandishi wa habari mpaka wa Dar es Salaam nimewaona
Wako Mwanza.
kibao. Kwa yani kama kwenye hilo hapo ukishaliangalia kwa jicho hilo, na wachezaji pia na wao wanaangalia kwa jicho hilo hilo, kwa sababu ni wachezaji ni wale wale wa Tanzania. Kwa hiyo yani mtu asiseme sijui Simba na Yanga. Si tulikuwa tuko Morogoro hapo. Sisi tunaenda kucheza mechi mikoani na timu so hizi kubwa. Hamna.
Hamna mwandishi
Juzi kulikuwa kuna kamera kibao mazoezi.
pale dhidi ya Yanga.
Kulikuwa kuna kamera kibao.
Waandishi wanazifuata timu hizi, timu ambazo mashabiki wanazipenda.
Sasa ndo hata mashabiki wakubali kwa timu zao kubwa, wasiwe wanatukana na wachezaji wadogo. Wasiwe wanadharau, yes.
Sawa. Sawa, labda ukishamaliza soka ama nje ya soka, Awesu unajihusisha na nini?
Afanya biashara, mimi mfanya biashara.
Mchaga.
Baba mwenye nyumba. Sasa hivi biashara nzuri ni kuitwa baba mwenye nyumba tu. Maana unajua wachezaji hawafuatilii biashara eh? Yaani hata kama una kuku sehemu, kwa maana kwamba yani una kuku 100, mtu akichukua 4 5 akaenda kuuza au atela, hujui.
Kweli. Unaona? Kwa sababu uko busy.
Lakini mimi mwisho wa mwezi nikija kwako babangu, naiona nyumba yangu ile miezi 6 hadi 6, haya babangu nimekuja, unafanyaje? Kwa hiyo natoa yani ndio hicho, yani hata kama sijaanza lakini ndio malengo yangu makubwa na niko kwenye njia ya kumaliza hivyo vitu. Na Mpira wetu wa Tanzania unaujua tena, mtu anataka kufelishe tu bila sababu yoyote, hajui una familia kubwa kiasi gani, hajui unasaidia vipi wazazi wako.
Maisha mafupi.
Yeye mtu anakuja tu anataka kukufelisha. Akishakufelisha hakuna yeye anachokipata, ila kubwa akakuharibia wewe. Anaweza asizibe riski, lakini akakupitisha katika njia ambayo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.